Tutafahamu mengi kuhusiana na siku hii. Habari za asubuhi, Isa.
Habari nzuri sana mtangazaji.
Naam. Ukiwa kama rais wa chama cha wafamasia hapa nchini na nikiamini kabisa jana ni miongoni mwa watu waliofuatilia hotuba ya Wizara ya Fedha, bajeti kuu ya serikali. Miongoni mwa fedha ambazo zilitajwa katika hotuba ile, miongoni mwa maeneo ambayo yametajwa katika hotuba ile ni fedha kuelekezwa katika Wizara ya Afya. Unanisikia vizuri Isma? Isa Hango?
Unasikika kwa mbali sana mtangazaji.
Nachotaka kukuuliza ama kupata maoni yako ni kuhusiana na hotuba ya bajeti kuu iliyosomwa jana na fedha ambazo zilitengwa kuelekezwa kwenye Wizara ya Afya. Maoni yako ni yapi kuhusiana na ile hotuba ya jana iliyosomwa?
Ya, mi ni kushukuru sana. Yaani na nichukue tu nafasi hii kwanza. Ni siku moja baada ya bajeti kusomwa, najua itaweza kuchambuliwa sana. Na mwelekeo ni kwamba bajeti iko katika kama trilioni 34 hivi.
Ndio.
Ni jambo jema kwa sababu vipaumbele viko vingi katika afya vimewekwa. Na ni matumaini yangu kama jinsi rais alivyojipambanua, mwelekeo ni mzuri kwa afya za Watanzania ziko katika mikono salama kwa mwaka ujao wa fedha.
Sawa sawa. Sawa sawa. Haya, na tunaanza kuadhimisha wiki ya wafamasia. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatajwa ni changamoto ni kuhusiana na baadhi ya watu ambao sio waadilifu kuiba dawa na kwenda kuuza katika vituo vya nje. Hilo jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana. Hii tabia mnaijadili nyie kama wafamasia na kuja na mwongozo sahihi wa kudhibiti hali hii?
Ndugu mtangazaji, ni kweli kwamba nidiriki kusema kuna baadhi ya watu ambao wanaichafua taaluma yetu. Taaluma yetu ni taaluma ya kiheshima sana ambayo lengo lake kubwa ni kumhudumia Mtanzania. Na ukiangalia mtu yote anapoenda hospitalini anatarajia apate dawa. Sasa kama kutatokea kiumbe kati yetu, badala ya kutoa huo msaada kwa Watanzania, anaamua kujinufaisha yeye kwa njia moja au nyingine. Ni kitendo ambacho kwa kweli kama chama na kushirikiana na vyombo vingine vyote ambavyo vinasimamia hii taaluma yetu, na baadhi ya watu ambao tumesema ni wachache, waliojitokeza, hatua kali zimechukuliwa. Na ukiwa unajua kwamba mimi kama rais pia ni kiongozi katika, ni mjumbe wa bodi ya Baraza la Famasi ambalo pia linasimamia sheria za na maadili ya kazi. Kwa hiyo ni swala ambalo huwa halina mchezo. Na niseme tu kama chama, sisi chama tunahitaji wanataaluma, lakini wanataaluma ambao wana maadili. Hatuna sababu ya kukumbatia watu ambao wanaharibu taswira yetu katika jamii. Tunatarajia kwa wale ambao wanataka kuiga tabia ambazo hizo wameshajionea, baadhi ya watu wamechukuliwa hatua. Lakini niseme tu kwamba tunaendelea kusisitiza, najua tunaongea vizuri na serikali katika kuhakikisha kwamba kwanza masuala ya dawa yote yawe chini ya wataalamu wa pharmacy, kwa sababu ndio wanayoyajua. Najua katikati kulikuwa na upungufu wa wataalamu. Sasa hivi tuna wataalamu wa kutosha. Tumeshaomba na kama inaonyesha kwamba katika hospitali fulani kunatakiwa na wataalamu kiasi fulani wa kada mbalimbali za afya, lakini mojawapo ya pharmacy imeelezewa. Kwa hiyo kukiwa na wataalamu wetu wako katika maeneo hayo, tuna imani wale waliokasimishwa wanaweza kuwa pia ni mmoja wapo, sio wote, lakini baadhi yao wanakuwa wanaichafua taswira yetu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba tukiendelea kuwekeza rasilimali katika vituo vyote ambavyo vinahitajika kama inavyosema ya serikali, tutafika kuzuri. Lakini kwa wale ambao wachache, sheria zipo. Kama chama cha wafamasia sisi wenyewe kwanza tunazibiana na kuna mamlaka ambazo zinafuata kama Baraza la Famasi, na hatua mbali zaidi zinaweza kufika hadi kwa waziri wa afya.
Sawa. Na nataka ni tambae ama nijikite kwenye ile kauli mbiu yenu, na hasa mengi yatatoka hapo. Kauli mbiu yenu ya wiki ya wataalamu wa kada ya famasia inasema kwamba wanataaluma wa fani ya famasia kuongeza utayari na uwajibikaji katika kudhibiti na kupambana na magonjwa ya mlipuko. Kwa nini hasa kwa mwaka huu mmeamua kuja na kauli mbiu ya aina hii?
Ni swali zuri sana, ni kushukuru sana kwa sababu mawazo hasa ya kuja na kauli mbiu hii nieleze tu kwamba kwa Tanzania na kwa dunia nzima nafikiri tumepita kwenye kipindi kigumu sana. Tumepata ugonjwa ambao wa mlipuko ambao unaitwa COVID-19 ambao unasababishwa na virusi vya corona. Ni ugonjwa ambao umekuja katika matabaka mbalimbali, ulikuwa haueleweki sana.
Sasa.
Kutokueleweka kwake ni kwamba inawezekana maandalizi yetu pia kwamba hayakuwa mazuri sana. Tushukuru kwamba hekima ya uongozi wa nchi yetu uliotumia njia imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Nafikiri hatujapata tatizo labda kwamba watu kujaa sana mahospitalini, kukosa huduma. Sasa sisi kwa nini tumefikiria kutokana na changamoto ambazo tumeziona tumekabiliana nazo wakati wa janga hili. Najua bado lipo, lakini mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba mambo at least namba ya wagonjwa wako chini sana, maambukizi mapya sasa hivi hayaonekani kabisa, lakini sio kwamba tubweteke. Kwa hiyo kauli mbiu hii tulikuwa tunaitoa kwamba sasa hivi tumeshaanza hata kwenye kada zetu za wataalamu wetu, tunajiandaje huko mbeleni. Hatuombei kwamba tuwe tunapata haya majanga kila wakati, lakini ni vizuri kwamba unapokuwa umeshtuliwa ni vizuri sasa ujiandae. Nashukuru kwa mfano sasa hivi serikali imesisitiza kwamba uwepo wa viwanda vya kutengeneza vifaa vya kujikingia hivi inaitwa PPE, ikiwemo kwa mfano hata gloves, maski na zile nguo zote.
Ndiyo.
Sasa hivi nimefurahi kwamba matengenezo sasa hivi yanafanyika hapa hapa nchini. Ni kitu cha kushukuru sana, na hili nafikiri tutaliendeleza. Sasa kutakuwa na hamna haja tena ya kununua hivyo vifaa kutoka nje. Tutahakikisha kwamba kuviwezesha viwanda vyetu vya ndani viendelee kutengeneza hivi vitu, kwa sababu ni ukombozi.
Ndiyo.
Na kutokana na hilo ukiangalia pia, nikienda kwa mbali zaidi ni kwamba kuna watu walikuwa kama wataalamu tulitarajia kwamba wao ndio siku zote ni wanajeshi wanatangulia mbele. Sasa kama wataalamu wale ambao ni wanajeshi wanakuwa hawajajiandaa, maana yake kwamba unapata timu ambayo haiwezi kuleta ushindi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndio maana ukiangalia watu kwanza tuanze kuandaa kujifikiria kwa upana zaidi magonjwa milipuko mbalimbali. Najua tumekuwa na hatuna magonjwa mlipuko kama ya labda sana sana labda kama kipindupindu, ni vitu ambavyo vina be control, lakini yale magonjwa makubwa kama mfano labda inatokea Ebola au inatokea magonjwa gani. Kwa hiyo lazima tuanze kujiandaa sisi kama taaluma ili tuweze kukabiliana, kwa sababu issue ni sio matibabu tu peke yake. Wataalamu wa famasia wanaweza kutoa maelekezo sahihi ya kuhakikisha kwamba watu wanajikinga kutokupata ugonjwa, na ni kitu muhimu sana katika hilo eneo. Ndio maana ukiangalia hii kauli tumezungumzia sasa sawa, sasa hivi tuko kwenye hili janga ambalo lipo, tunaweza likaendelea kuwepo.
Sawa.
Jukumu letu pia kwamba utayari wetu wa kuendelea kuelimisha jamii uendelee kuwepo, lakini je, kwa huko mbeleni wataalamu wetu wa kada ya pharmacy tunawaandaje? Na ndio hasa kauli yetu mbiu tulioitoholea huko.
Na hapo hapo ulipoishia mimi nianzie, mnawaandaaje wataalamu wetu wa famasia katika kukabiliana na majanga ya mlipuko?
Kidogo sauti yako inakuwa iko chini sana.
Nasema hapo ulipoishia, mimi nataka nianzie kwamba mnawaandaaje sasa wataalamu wa famasia katika kukabiliana na majanga kama ya magonjwa ya mlipuko?
Labda niseme tumekuwa uzuri wenyewe ulipotokea huu ugonjwa huu, watu wa famasia nafikiri huduma zilikuwa zinaendelea kupatikana kwenye hospitali za serikali au hospitali binafsi, kwenye maduka ya dawa, huduma zilikuwa zinaendelea kutolewa na wataalamu wetu. Na humo humo tulikuwa tunaelekezana kwa sababu sisi tunapokea watu mbalimbali wanakuja. Je, watu wale inawezekana pia wangetuambukiza sisi wenyewe? Labda niseme tu kwamba ni kweli baadhi ya wafamasia wachache sana waliweza kuambukizwa, lakini wengi wao, asilimia kubwa sana wamepona. Kwa hiyo uambukizaji ulikuwa sio mkubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunapeana mbinu pia ya namna ya kuendana na kuishi na hili gonjwa ili tuendelee kupatikana kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo kipindi hiki kimetumika sana kama kuelimishana sana vitu vingi vingi, na nichukue nafasi hii pia kwamba kushukuru kwamba tulikuwa na hizi inaitwa online meeting, mikutano ya kupitia mitandao, hizo kupitia Skype au kupitia Zoom.
Ndiyo.
Tumefanya mikutano mingi sana ambao sio hapa nchini. Tulikuwa tunaunganisha na wafamasia wenzetu wa nchi mbalimbali, hata na taaluma zingine za afya ambazo, kwa sababu taaluma ya famasi ina eneo lake, lakini inashirikiana na taaluma zingine za afya. Kwa hiyo hivyo vitu vimeendelea, vimefanyika vingi sana na vitaendelea kufanyika vingi sana.
Sawa sawa.
Sasa hili ni mojawapo kwamba ya kujiandaa sasa, kwa sababu hatuzungumzi tena tu corona peke yake, lakini tunaangalia kwa upana wake na tunapeana mbinu mbalimbali na kushare na watu mbalimbali katika dunia yetu kwa sasa. Lakini swali lako pia linatuambia nini? Sisi kama wanataaluma inabidi tuangalie mitaala yetu pia. Sasa mitaala sio kitu cha siku moja, kwamba yani ni namna gani sasa mitaala yetu sasa tuanze kuirekebisha baada ya kushtushwa na hili janga. Ni kweli kwamba sasa hivi mitaala itabidi kuna vitu vitaongezwa. Na hizo tayari katika mikutano yetu niliyokuambia ya mitandao mbalimbali ambayo tulikuwa tunafanya, watu wametoa mashauri mbalimbali. Najua serikali sikivu, hata vyombo ambavyo vinahusika na masuala ya mitaala kama vyuo vikuu, nafikiri hili swala litafanyiwa vizuri, litafanyiwa kazi, kwa sababu ni muda mwafaka sasa kujaribu kuchukua vitu vingi, vikiwemo na haya utayari wetu wa kupambana na haya magonjwa ya milipuko.
Bwana Isa, labda umetaja swala la mitaala. Mmebaini nini katika mitaala ambayo ndio inawaandaa nyie wafamasia? Kulikuwa kuna nini ambacho mmebaini kwamba kina mapungufu, kinapaswa kufanyiwa utafiti na kuboreshwa ili kiweze tuwapata wataalamu wa famasia ambao ni wabobezi na wenye ubora?
Nashukuru sana. Yaani kitu ambacho mimi kwa kweli nimefurahi. Kabla sijazungumzia mitaala, unajua vyuoni, vyuo vikuu na vyuo vingine ambavyo vinatoa kada mbalimbali za taaluma yetu, vitu vingi vilikuwa vinafundishwa, lakini sijawahi kuona kama ilivyotokea mwamko wa sasa hivi watu humo humo vyuoni, badala ya tu kufundisha zile theory, zile nadharia, lakini tumeona kabisa kwamba utengenezaji wa baadhi ya vitakasa mikono kwenye vyuo vyetu vikuu, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea na walikuwa hawajawahi kufikiria. Nimeona chuo kikuu cha Muhimbili hapo Muhasi, nimeona UDOM, nimeona KCMC ambapo ndio kuna wataalamu wetu ambao hata Bugando. Kwa hiyo kwanza yani imesema jamani tutoke tu kule kwenye nadharia, na hili nafikiri ndio kitu ambacho nafikiri tutatoka vizuri sana baada ya huu ugonjwa huu ambao umepita, umetushtua vitu vingi sana. Na hata sasa hivi nafikiri vyuo vitajipanga sasa kutoka kwenye nadharia nyingi sana kwenda kwenye kitu vinaitwa competency based skills, yani watu wafundishwe sasa utaalamu sasa wa kufanya, sio huu unahubiriwa darasani lakini ukija mtaani mambo yanakuwa na utofauti.
Ndiyo.
Kulikuwa na gap, baadhi ya vyuo vinafanya vizuri katika hilo, lakini siwezi kusema kwamba tulikuwa vizuri sana katika hilo.
Sawa sawa.
Lakini mitaala kama tunavyosema kwamba kuna mitaala mingine huwa inatakiwa kila baada ya miaka 5 wanatakiwa wa review, wanaiangalie. Sasa kwa sisi ambao tumesoma siku za nyuma tunaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo tumekuja kuvijulia tukiwa makazini zaidi, hatukuvipata kule vyuoni. Kwa hiyo ndio hizo sasa input ambazo tunataka sasa tuziingize, tushirikiane na vyuo. Na nashukuru walimu wa vyuo na wanaohusika na hizi wanaliona na wanalisikia na wanasiki advice kutoka kwetu. Kwa hiyo nafarijika sana kwamba sasa hivi mwelekeo ambao tutaondoka nao baada ya hapa, tutakuwa ni wataalamu ambao kidogo tumetoka kwenye theory nyingi sana ambao watu wanaandika ma research yao na ma PhD wanaitwa ma professor, lakini kumwambia hizi research zako zifanya nini ni shida tupu. Hamna kitu ambacho kwenye jamii kimetatuliwa na hizo research. Sasa ndio tunataka sasa tuelekee huko sasa, ambalo nafikiri kupitia pandemic hii ya COVID-19 imetuweka vizuri.
Ndiyo. Sawa sawa Bwana Isa, kuna jambo hapa limenijia kwamba 90% ya dawa zinanunuliwa nje ya nchi, ni 10% tu ambazo ndo tunatengeneza hapa nchini. Nini shida wakati huu ambapo kuna fursa nyingi, kuna mikopo katika benki ambazo tunaweza tukafanya hivyo uwekezaji, watu wapo wa kununua dawa. Je, shida ni wataalamu wa kuzitengeneza? Shida ni mazingira ambayo ya kufanya shughuli yenyewe? Tatizo liko wapi?
Ni swali zuri sana.
Labda umesema 10%, lakini nafikiri inawezekana ni chini ya 10%. Inawezekana ni 6% kabisa ndio ambazo zinapatikana, 6 mpaka 4 ndio zinazopatikana, zinazotengenezwa hapa nchini. Asilimia kubwa kama ulivyosema ni kweli bado zinatoka nje. Lakini nishukuru kwanza, unajua lazima tushukuru kwa sasa hivi ukiangalia mwamko ambapo umetokana na msukumo wa uongozi wa nchi yetu.
Ndiyo.
Kumekuwa na maendeleo mazuri sana katika uanzishwaji wa viwanda. Nina uhakika kama sio mwaka huu bali mwaka kesho viwanda kama 4 5 hivi vikubwa vya dawa vitakuwepo nchini ambavyo vimefikia katika hatua nzuri sana. Lakini labda mimi niseme hivi kwa sababu ukiniambia swala la viwanda vya madawa, mimi nimekaa kwenye viwanda vya madawa na kwa miaka zaidi ya 16. Kwa hiyo nina uzoefu mkubwa sana. Nikikurudisha nyuma, Tanzania kuanzia mwaka 2003 kurudi nyuma, tulikuwa na uwezo, kwa mfano dawa hizi zinazoitwa infusion ambazo rais wetu anatuambia, nyie wa famasia kwa nini hamtengeneze hata dawa za chumvi za maji? Infusion, kulikuwa na kiwanda chetu cha Keko pale.
Ndiyo.
Kilikuwa kinatengeneza infusion, tulikuwa hatuagizi chupa hata moja kutoka nje ya nchi.
Ndiyo.
Kuna dawa za malaria, wakati ule tulikuwa tunatumia chloroquine, hamna kidogo hata kimoja kilikuwa kinatoka nje. Dawa za fungus, dawa za hizi Panadol, aspirin, zote zilikuwa zinatengenezwa hapa. Katikati pale sera zikuja kubadilika, mwelekeo ukaja ukawa tofauti, ndio wakati ule sasa tukaanzishwa na mamlaka ya dawa nchini. Na nashukuru hata mkutano wa rais alio wa mwaka jana wa madaktari, mimi nilitoa hoja kwa kiongozi wetu wa nchi, alinipa nafasi kwenye mkutano uliofanyika kule Julius Nyerere International Convention Center. Na nilisema kwamba kweli watu wapo Tanzania kijiografia imekaa vizuri sana kuruhusu uingizaji wa raw material kwa ajili ya kutengeneza viwanda vya dawa. Kwa hiyo swala ni kwamba tuendelee kuboresha mazingira yawe wezeshi. Najua serikali inafanya yake mazuri, lakini na msukumo ni mzuri sana kutoka juu. Lakini kuna labda visheria, vikanuni ambavyo hii ni kazi ya technocrats, wanatakiwa wakae wajaribu kuangalia ili kuondoa vitu ambavyo vinaleta ugumu wa kuwekeza. Kwa sababu uwekezaji, unapozungumzia kiwanda cha dawa unazungumzia kuanzia labda dola milioni 10 na kuendelea mpaka dola milioni, mpaka milioni 80. Hiyo ni viwanda. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana. Sio swala la mfamasia kuwekeza kama yeye, kwa sababu sio, inawezekana hana mtaji. Mfamasia na wataalamu wengine wao wanaweza wakawa na utaalamu, lakini uwekezaji ni mitaji. Sasa je, mitaji lazima ijengwe katika iweze kupatikana hiyo mitaji kama unapata. Lakini pia unajua nchi yetu haiko katika kisiwa. Tuna nchi mbalimbali. Hata wawekezaji wanapokuwa wanataka kuwekeza wanaangalia mazingira ya nchi moja na nyingine. Sasa wakiona mazingira ya nchi nyingine yanawavutia zaidi ndio wanaenda kule. Lakini labda mimi nishukuru sana kwamba baadhi ya technocrats wanamuelewa sasa rais wetu anataka nini. Na hicho ni kitu muhimu sana, kwa sababu kusipokuwa na uelewa ule wa mkuu wa nchi anataka nini, watu mkuu anasema hivi, watu nchi chini wanafanya mazingira, wanaleta tima nyingi ambazo zinawazuia watu kuwekeza, kwa kweli kitakuwa kitu sio kizuri. Nashukuru mamlaka kwa mfano ya dawa na vifaa tiba sasa hivi imefanya program nyingi sana ambazo zimewasaidia watu ambao wanawekeza viwanda, na najua wataendelea hivyo. Ila tu swala sio mamlaka ya chakula na vifaa tiba peke yake, lakini inaenda pia kwamba je, masuala ya umeme, masuala ya maji, masuala ya barabara, maeneo ambayo tunataka kwenda kuwekeza viwanda kule tunayaandaa vipi? Kwa sababu hayo kwa ujumla yote haya mwisho wa siku yanaongeza gharama ya uzalishaji nchini. Gharama ikipungua, nina uhakika lazima viwanda vitamea. Lakini kitu kingine labda nikuongezee.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa dawa ambazo kwa mfano lazima na hii limefanyika kwa wenzetu Uganda. Wao katika 15% ya dawa ambazo zinatengenezwa nchini mwao, wamesema hizi dawa bwana hatutaruhusu ziingie, lakini kama zinaingizwa tutatoza kodi zaidi. Sasa njia ya kuvilinda viwanda vya ndani sio aibu, nchi zote duniani zinalinda viwanda vyake. Hii lazima ifanyike. Sio lazima tuchukue dawa zote, tuangalie viwanda vyetu ambao viko sasa hivi ni aina gani za dawa chache ambazo wao wana uwezo wa kuzitengeneza, ili tuwawezeshe hizo, tujenge mazingira kwamba hizi dawa hizi kwa sababu zinapatikana hapa, basi kuwa na ugumu wa kuingiza kwa yule ambao anataka labda brandi tofauti na hiyo, japo ni dawa hiyo hiyo, basi atoze kodi kidogo juu ili uvilinde viwanda vya ndani. Na hili ni kitu muhimu sana, na nashukuru hata yani ninavyomsoma rais wangu Ana afiki kabisa katika haya. Ni swala tu la utekelezaji. Najua nina waziri wetu wa afya mpambanaji, Ummy Mwalimu.
Bwana Isa, nakushukuru sana. Kuna neno hapo nimekukopa, umelisema timanyingo wakati wa mazungumzo yako umelitaja neno la timanyingo nimelikopa hilo neno, sikuwahi kulitumia, kwa hivyo nakushukuru. Hebu tu kwa muhtasari sana kwa dakika moja, hii wafamasia hasa kwa mtu ambaye labda alikuwa hajui ni watu gani na wanafanya shughuli gani?
Wafamasia ni wataalamu wa dawa. Kwanza mfamasia ukisema kwamba kugundua dawa ndio mfamasia. Mfamasia ndio anayetengeneza dawa. Mfamasia ni yule ambaye pia anahakiki ubora wa dawa. Mfamasia ndiyo anatoa dawa kwa wagonjwa na kutoa maelekezo sahihi ya dawa. Ukizungumzia swala la dawa na vifaa tiba, mtu katika kada ya afya, mtaalamu pekee ambao ana uelewa mkubwa ni wa madawa ni mfamasia. Kwa hiyo mtu yote kama akitaka kupata ushauri wa ndani unaohusiana na dawa, ni taaluma ya kada ya pharmacy ndio inatakiwa ifanye, na ambao ndio wiki hii wanaazimisha siku ya pharmasia, I mean pharmacy wiki, ambao huwa ni nchi ambazo ziko chini ya Jumuiya ya Madola, ambapo kilele chetu kinatarajiwa kuwa tarehe 16 mwezi huu. Lakini tuna wiki nzima hii hapa tutakuwa tunaelezea, kwa sababu ya hali iliyo sasa hivi hatutakutana na watu, lakini mikutano mingi itaendelea online na sisi tunasema kwamba wafamasia walioko maeneo yao ya kazi wahakikishe wanafanya kazi kwa weledi mkubwa kuhudumia raia wa Tanzania, hasa hasa katika kipindi hiki wajitoe zaidi.
Shukrani sana Bwana Isa. Unahitimisha hivyo kwa maneno yako kwamba wafamasia waweze kufanya kazi kwa weledi mkubwa sana, mtu asije akapewa dawa fulani ya kichwa wakati anaumwa miguu au hata mazingira yenyewe ya kuhifadhi dawa yanakuwa sio mazuri, ambayo yanaweza yakapelekea kuharibifu na dawa hiyo kutengeneza sumu. Nakushukuru sana Bwana Isa Hango kwa mjadala wa aina yake, na niwatakie heri ya maadhimisho yenu ya wiki ya wafamasia. Shukrani sana.
Shukrani sana, asante sana.
Asante. Haya, tulikuwa tunazungumza na Isa Hango huyo, rais wa chama cha wafamasia hapa nchini kuhusiana na wiki ya maadhimisho ya wafamasia. Amezungumza mengi na hasa ni kuhusiana na ile hali ya kiu ya kutaka watu wengi kuwekeza kwenye viwanda vya dawa kwa kuwa mahitaji ni makubwa sana, na hakuna sababu ya kuacha kufanya hivyo, kuwekeza, kwa sababu jana katika hotuba yake waziri wa fedha Philip Mpango tulimsikia akisema kwamba document ya blueprint itakuja kuondoa hizi kero za kufanya biashara ambazo zimekuwa zikitajwa kila mara. Napumzika na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi, kipindi Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.